Msikilizaji na mtazamaji wa yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Ili uweze kupata matukio yetu mbalimbali, tafadhali subscribe kisha ucomment. Zawadi uliozawadiwa itumie kama ulivyohaidiwa, si ya kukodi wala kurekodiwa, kwani zawadi umeshazawadiwa. Rangi nyeusi tititi, hayo ndiyo majaliwa. Usijitie mikakati kubatilisha usiojaliwa, zawadi umeshazawadiwa. Msikilizaji na mtazamaji, tunaeleza madhara ya ngozi. Sote tunajua madhara yameathiri 52% ya wanawake na wanaume, si mengine isipokuwa ni mkorogo, yani kujichubua. Kujichubua kutumia vipodozi vya kemikali. Aina nyingi ya vipodozi vya viwandani, ingredients zake, viambato vyake vyenye sumu, toxins ndani yake. Sumu hizi huleta uharibifu mkubwa sana kwenye ini, huleta saratani ya ini, liver cancer, na wajawazito pia hupatikana na saratani hiyo kama wewe unatumia vipodozi hivyo vya kujichubua. Zaidi, mwenye kutumia anapatikana na maradhi ya stroke, kiharusi. Yako mengi madhara yake, haya tuliyoeleza ni matatu peke yake. Sasa hebu msikilizaji na mtazamaji, jiulize nia, lengo na maana mtu kujichubua kutoka rangi nyeusi kwenda rangi nyeupe ni kitu gani haswa anatarajia? We, tahadhari, tahadhari. Mtazamaji na msikilizaji, kama unamjua yoyote, basi mwambie we aache haraka iwezekanavyo, kwani madhara yake ni makubwa mno. Hebu angalia video yetu, utaona kina dada na kina kaka waliojichubua kutoka ngozi nyeusi mpaka ngozi nyeupe. Mtazamaji na msikilizaji, ili uweze kupata matukio kama haya mbalimbali, tafadhali subscribe kisha ucomment.